Hadi toto la shehe. Unaponiita mimi unatakiwa umalizie kusema toto la shehe ili uingie peponi.
Ni vizuri kufanya usafi mke wangu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alislamu nazifu, Uislamu ni usafi. Kwa hiyo swala la kusema usafi, mke wangu, mimi nakupongeza.
Hiyo nini hiyo?
Hebu subirini kwanza. Kwa hapa mpasuaji ni nani?
Yaani unaacha kumwogopa Mwenyezi Mungu, unaogopa watu. Itakila haithu makunta Fadi. Muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Kama unahisi unafanya upuuzi unauficha, mimi sijui mpaka nywele zimefika hivyo. Umuogope Mwenyezi Mungu, mimi sikuona lakini Mwenyezi Mungu anakuona popote utakapokuwa.
Nyinyi wanawake ndio mnatulindia ndoa zetu.
Ndugu yangu, hebu ongea na mimi kwanza, achana na hao.
Unaambiwa dunia maua.
Kila binadamu unayemwona kaumbwa katika hii dunia, kila mtu Mwenyezi Mungu kamkadiria riziki yake. Ukimwona kala nyama, basi Mwenyezi Mungu kamkadiria ale nini? Ale nyama.
Shimashita fa innaka almaiti Fadi, wewe unajisahau. Ishi utakavyoisha kako wewe ni maiti tu. Utakufa. Malakul maut akikushukia ndani ya sekunde tu tunakubadilisha jina kutoka Fadi mpaka marehemu Fadi.
Allahumma amin, atujalie sote.
Amina ya Rabbal alamin. Na mimi mke wangu nakuombea dua, uko unaposhinda ushinde salama.
Allahumma amin.
Kwa nini umesikiliza mayowe ya wawindaji ukaamua kufunga banda lako na kumpoteza kuku uliyemtarajia kwenye utagaji?